Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu heri barakatu. Karibuni sana washabiki pamoja na wasanii ambao mmehudhuria kwenye hii wilaya ya Bukombe kwetu hapa Ushirombo. Karibuni sana.
Karibuni sana nchini Geita, kusato kusahau komabere na marigoto. Naitwa Shehe Mlekwa, huyu na huyu
Naitwa Shehe Mashati.
Naitwa Mzee Kikonga kutokea Nyikonga.
mzee wa kanisa kutoka KKT. Wewe unaitwa nani kijana wangu?
Look at the biggest songwriter.
Mlekwa, huyu si ndio yule wa hivi?
Nimemkumbuka.
Na yeye kahudhuria.
Ndio yule Mayagiro.
Nimemkumbuka ile cheza hivi.
Ya vunja nyumba.
Sasa hebu tupe burudani leo, hatutaki uvunje hayo magoti. Tunataka utupe burudani nzuri majaji wako. Tunaweza tukakuhurumia.
Yaani burudani tunamaanisha utuimbie, sio ucheze. Haya sasa.
Ila nipe nyimbo ya kunifurahisha.
Twende kazi.
Tunawasha moto leo tuwachome. Nunu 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 hata wanune. Tunawasha moto leo tuwachome. Nunu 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 mpaka wanune. Binadamu wabaya hawana wema jamani, kazi majungu na wivu na kupepeta maneno. Binadamu wabaya hawana wema jamani. Unaambiwa katu tenda wema nenda zako, usisubirie malipo. Yule aliyekuwa mshenga ndolewa anagombanisha ndoa ya watu. Watu hawana wema. Ari wapi Gervas mwana Antoni sumba mwichane sana mna katoro basurugijage sana ponchi ja ojine bamba.
Bebe, Logeti. Hakika wakwine burudani moyo kwane Logeti.
Ila Mlekwa hana staili nyingine, ni ile ile ya zamani. Mlekwa unacheza kama vile unacheza na nili, unaogelea kweli.
Majaji, hizo ni za kisasa. Staili za kisasa, staili za kwenda kufuturu.
Kumanina.
Logeti baba, umeupa burudani moyo wangu pamoja na jopo langu. Vijana hata wakikwepesa kwepesa, lakini tayari mioyo yao imeshapata burudani. Wewe tumeshakupa za kwako, chukua.
Nenda ukakae, tutakuita baadaye.
Ndio.
Sasa Mlekwa, hebu waambie kusudi la kuwaita kwa mara nyingine kwenye mfumo wa 345.
How are you?
Sasa lengo na mazumuni kuwaiteni hapa, tumepata mwaliko mkubwa na tukaletewa na zawadi kwa ajili yenu.
Ndio. Ndio.
Zawadi hii tumeletewa na boss kutoka Dar es Salaam, anaitwa Chief Godlove. Zawadi hii inaitwa Free Free Deck.
Inaitwa free internet ikiunganishwa na free feedback.
Na inatumia Deki Chromaxini.
Basi Deck Comaxin maana yake yani iko natural, iko active.
Moja, haipigwi shoti. Pili, haiungui hata TANESCO akizidisha umeme wao. Mimi ndo nakuchana sasa. Kwa hiyo nyeka, cheza.
Hapa kuna mambo mawili.
Ndio.
Mnyeko wako tusipoupenda Aurelia Nundo. Uleni kwa hene.
Lakini tukiupenda tunakuachia skrini na free feedback.
Safi.
Safi kabisa, yani ina matirio ya chuma.
Aha, sasa Engineer Master, nikague daftari la hukumu.
Anza naye anza.
Engineer, tuanze na nani huyu anaitwa nani? Mlekwa, umeiba na biki, maana wewe sio mtu haba.
Waangalie vizuri hapo.
Tunaanza na Lunduma.
Lunduma.
Tunaanza na Lunduma.
Bebe Lunduma. Acha kunong'oneza mwenzako zamu yako. Zunguko.
Kuja.
Kumanina.
Alobe Lunduma lulo ulili la kiko sauti yangi ya nyekema. Tikigiki mwingilira kwa likinu sana ni buchiko. Wewe usiniharibie mfungo wangu, nimefunga.
Alafu mimi sijamuelewa kabisa. Ai mama ai mama.
Angu. Wewe.
Kwa hiyo hapo mimi sijakuelewa unamaanisha nini?
Ish, sasa kinachokuuliza ni nini sasa?
Hankunkosha na libu kosha lyakwe kete halafu alifunyele sauti yenye kinga kiko. Tumeshasema kwamba cheza. Mkubwa ametoa zawadi Chifu Godlove.
Unajua unaweza kusababisha mashehe tukaonekana kwamba tuna jaji kwenye mfungo, tuna njaa.
Ndio.
Tulikula jana usiku. Au uongo shehe Mlekwa?
Asiniharibie mimi mfungo wangu.
Wewe, hebu rudia nisikie, labda nilikuwa nimesikia ovyo.
Ai, mama, ai, mama.
Asante kwa kushiriki.
Huyu haina haja kumshukuru.
Acheze tu baba. Acheze.
Acheze ya nini sasa?
Atacheza nini? Mashati.
Mtu analia sauti za chumbani, atacheza nini?
Angu.
Mmenisakama.
Sio tumekusakama unyanda runtu mangunu alif kwanza ni wanteka na mbwembwe, halafu yeye ndio wa kwanza inatakiwa washawishi awatie hofu wengine.
Lunduma, pole yako. Tukutane wiki ijayo au next wiki.
Kwenda huko bwana.
Ila mngempa tu nafasi akacheza.
Ya nini?
Ati huyu akipewa nafasi kwa Chifu Godlove ataliwa na mbwa huyu.
Basi nenda tutaliwa na mbwa. Next.
Zoki.
Kasongo ye.
Jesus, Jesus.
Mobali nanga.
Shenzi kabisa.
Hivi tunapokuwa tunatoa matangazo wanakuwaga wako wapi hawa wasanii wa kanda ya Ziwa?
Hapo hawajui watu zalilisha sisi.
Ina maana ambacho hawajachelewa hapo ni nini sasa?
Msanii wa kanda ya Ziwa unatakiwa uwe msanii wa kiinternational.
Tulieni simu inaita, tulieni simu inaita, tulia. Halo. Chifu Godlove.
Sawa leko.
Wewe naye acha kishobo. Sawareko shehe. Ndio tupo kwenye usaili hapa, tunatafuta vijana ambao watakao ifurahisha hiyo shughuli yako na hii zawadi yako wameipenda.
Mwambie yupo mzee Kikonga.
Yupo na mzee Kikonga hapa na yeye amebumbwa bumbwa tu yupo. Nitakutafuta baadaye shehe. Tajiri mtoto. Sawa. Ila huyu boss anatupenda.
Sana.
Mwikwa tulikuwa tunaongea na Chifu Godlove.
Ndio.
Kamu. Next.
Wewe ndio gude gude eti.
Yeye.
Haya cheza sasa tukuone tajiri wa maruho.
Gude gude. Ulituchukia bure kipindi kile tunakwambia hujui kucheza baba, kumbe ulienda kuyafanyia mazoezi. Aise wakulizisha moyo kwa ne gude gude. Chukua 99.
Gude gude tajiri wa maruho. Sumba mwichane.
Aleko nyoshoke mpe, aleko zungusho gude gude, halafu anateka.
Kumbe sisi Mlekwa ni dawa.
Ni tiba.
Ila sio tiba.
Kumbe ndio mlimuelekeza.
Gude gude. Tulimchampaka kipindi kimoja hivi tulimwalikaga. Unakumbuka Diamond alikuwa anawataka wasanii wa Sukuma waende wakafanya interview WCB.
Ndio.
Alikuja gude gude.
We nuke nuke.
Alikuwa anatia aibu.
Acha nuke nuke umenifurahisha sana.
Sio nuke nuke, gude gude.
Kunde kunde.
Sio gunde gunde, anaitwa gude gude.
Mimi bwana nakupa kabisa hii hapa zawadi ya kwako.
Wewe mzee wewe. Mbona unakuwa na kiherehere?
Mzee wa kanisa.
Sasa mtu amefanya vizuri, anastahili kupongezwa.
Mzee wa kanisa ni wa humula. Nenda taratibu mambo yakatachaka haraka haraka.
Hapa ndipo tunapogombanaga sasa. Ndio maana mimi nitaka kujiuzuru kwenye hii kazi.
Mwache.
Mtoaji ni huyu.
Amwache, tumwachie sasa jukwaa yeye.
Unajua hata kipindi kile tuligombana hivi hivi.
Wewe una connection wewe?
Ango.
Ah, una connection?
Wewe unaangalia na umri.
Oh, mimi mzee nitakupiga kichwa mzee, nitakupiga kichwa wewe mzee.
Sasa si wewe unaguru.
Kijana wangu, hebu chukua kwanza.
Sasa
Mimi ndo natoa zawadi.
Sikiliza wewe.
mimi nimefunga jamani, nimefunga.
Mimi nampa hii hapa sasa. Mimi nampa hii.
Nimefunga. Hebu nitekeleka kishi jamani. Majaji wenzangu, niko kwenye mfungo.
Hivi aliyokaa sehemu na zawadi ni nani?
Lakini sawa tumesha kuelewa kwamba zawadi tulemwine kute kute, lakini uyalefunyo yake ke wewe sikiliza, wewe hauna internet, una simu kiswaswadu.
Nini sasa fikiri? Sasa basi mpe sasa, mpe sasa.
Kute kute. Saraka baba kute kute. Wabecha sompa mwichane wabina. Hasa wewe mzee haupo kwenye group la Chief Godlove.
Next. Mlekwa unamjua huyo?
Si nani huyu Bahati?
Ni Bahati eti?
Si Bahati Bugalama huyu?
Sasa mbona amesupa supa?
Yake ni ile halafu ango.
Yani kama nguruwe.
Yake ni ile.
Ehe, twende kazi sasa.
Bahati habadiriki huyo nyanda. Jamani. Yaani Eminile heye tu mwaka hadi mwaka tunaenda na mabadiliko. Hamuoni mimi nimekuja leo na kanzu, tupo kwenye mwezi mtukufu. Ulebi nake iko kete kweli. Ulesukumela unatetekwanga, unateketeke. Bahati. Yaani Bahati unavyocheza tekekeke. Umeingiliwa na washasha. Yaani ulesukumela totekeke kikoko lyakaiwa kwa bana. Nikwambie Bahati, olochenche nswele chini cho cha kwikolia chini cho akasunzu sunzu kena kote kempilili. Wewe ni mzee wa kanisa.
Kumanina.
Yaani ni mzee wa kanisa naye sare chako chinicho. Na wewe umepana sasa hizo nguo sisi tunataka mnyeko. Wakipaneleta kama mienda kapi.
Yaani ile staili yake. Unazijua zile mpati za kwenye ugali zile za kijijini.
Kama mama ni changu.
Anakuwa kama anakigira kigira. Najiuliza. Yaani yeye hafundishwagi.
Unajua kitu kingine ambacho nilichokifikiria?
Tatizo huyo yoko langu hawezi akajua huyu Bahati ni mgumu, halafu ni kiburi, ni jeuri, halafu ni titi.
Hapo ni binafsi.
Ni binafsi. Libili amanteke.
Sikiliza. Unajua mimi nimemtafakari kwa muda mrefu. Yaani anavyocheza. Unajua ni mafunzo ya chooni. Yaani anazunguka zunguka hivi.
Anafanya fanya hivi.
Sasa unamwambia mzee wa kanisa hivi. Huyu hata kanisani sitaki huyu.
Ataiba sadaka. Bahati, pitiliza.
Next.
Mbona mnakuja wanaume tuache na mtata basi hapo tuone naye mnyeko wake upoje. Uende chifu kwa love maana hajaoa. Akampenda mmoja hapo. Karibu soko kwa mwanike. Job mama.
Chikalalaga hamo. Eno ne chikalile. Chikalalaga hamo. Ndalala hange goko. Ali sule. Wapinya na chomocha. Fatilagi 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 mpando wa yanda bane. We championi.
Tangaza mkuliona.
Kumanina.
Maandishi mkusoma.
Mercy upon us. How are you?
Sikiliza sasa.
Mashati kei yange.
How are you?
Nini? Hamjaona huo mvuto mtundiko?
Hivi mzee Kikonga, mzee wa kanisa, ule na masala hene na marebe. Yaani unaanza kusifia hiyo staili ile kufurahisha ke, ile kufundisha ke staili eneo. Mtu anacheza ameinua miguu juu. Ole nilanga kone no yanafunga ka.
Alafu sio kuinua miguu tu juu, kuna kamdundiko.
Ndio.
Alaka batalazu yaho na akabona gete kabatalazu kaleo taho keke aka keke ototeba keke mzee Kikonga ni wa humola kulia nunto.
Ako ndo kana samalize ni moyo.
Alifanya nalia mimi kwa uchungu.
Nini sasa?
Ananifanya nalia kwa uchungu mimi. Haiwezekani.
Ninyi vijana tulieni.
Halafu nyinyi nimeona mnapenda sana mapenzi nyinyi yangu.
Mimi napenda mtoto.
Mbona mlali kakata na shitumpula chini sho? Amuone kama kimejaa mchanga.
Wewe dada.
Mzee Kikonga leka gobo malaya. Nitamwambia chifu akutoe kwanza hata kwenye grupu haumo.
Ndani ya yumo.
Nilikuwa nimejibana tu lakini mimi mwenyewe nimemuelewa. Dada. Nilikuwa navunga tu kwa samani.
Mashati.
Usiende kunisema msikitini, samani. Dada, chukua dela lako hili.
Mashati. Astagfirullah, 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 astagfirullah.
Acha kunisalia dua.
Next. Umesikia Mlekwa? Au wewe ni miwani ili nikiongea nimeonea hivi. Yaani huyu kwa mfumo aliokaa anajitageti Konde Boy.
Hivi nani huyu?
Huyu si ni Nyakabaya.
Nyakabaya amenenepa hivi? Unataka kuniambia Nyakabaya anakoa kama Harmonize? Mbona kama amechorwa chorwa?
Ngoja. Unataka kuniambia hicho ni kitambi? Huo ni uzembe wa kwenda chooni.
Kitambi kama kichuguu.
Mimi nataka kujua tu Nyakabaya ngono wewe wichora kama kike na kukonko pyumiri.
Yaani anavyodai yeye eti ni tattoo.
Yaani amelichora hili. Kike bale baharini wamechora kale ka upenda nao.
Hebu koa kidogo akuone nani Mlekwa.
Bwana wewe. Bebe Nyakabaya. Jamani Nyakabaya na ngwabitira kaluru. Umepitiliza mna tabia.
Twende kazi sasa.
Cha wangu wa ukweli, Bahati Bugalama, tuko wawili tu Tanzania nzima. Sikia kazi ya mdogo wako Sokomo, sina neno kaka kwako. Tolaga Nyakabaya.
Pitiliza.
Next.
Ulijichagulia ka namba ka mwisho. Najua kabisa wewe hautatuangusha baba. Na umenenepa. Wewe. Sasa tunataka ucheze wewe ndo wa mwisho, uende ukapepa hii screen fiteki. Ikawa ya kwako na kakingamzi. Unaenda tunaweka yale ma season. Naam, sasa ni episode ya 8 tunakwenda kumuona habari za Goguryeo pale Korea. Cha baba cheza. Cheza tuone.
Oya, punguza sifa tena uwache ujuaji.
Wewe wale nani?
Naitwa Mashati the Monster.
Inga gete shenjirenere itumbavu. Nimelisifia na nikajua lina mnyeko, kumbe ni hip hop. Tumeshasema hapa hatujachagua, hatuhitaji watu wa hip hop. Ndio lakini lero mwikale tegere kanunya ka kumatako kampa. Yaani unachezaje hivyo? Unatuimbiaje hivyo?
Eti.
Tupunguze ujuaji sisi.
Kumbe tuna sisi wajuaji. Umri huu.
Halafu kuna kajina amekataja. Shehe Mashati, huyo mbona anajiita Mashati the Monster?
Kaiga tu huyo, kaiga.
Ila kweli mambo ya media haya mitandao.
Huyo kaiga. Sasa tumepata mmoja. Jamani, naombeni mwende mkajifunze namna ya kucheza. Tumepata mmoja, Gude Gude tu.
Ndio.
Gude Gude.
Gude Gude baba.
Gude Gude umeenda na deki, lakini next unatakiwa ushiriki tena ili ugombanie hii, kwa sababu sasa hivi umeenda na deki.
Vizuri sana nuke nuke.
Awamu nyingine taita tena mkutano mwingine.
Huu ni mchujo, tumepata mmoja bado finali.
Bado finali.
Ameingia robo.
Huyu ni Gude Gude, tumepata mmoja.
Gude Gude, umeingia robo finali baba. Hapo Segese watakujua.
Tukutane nusu finali. Tukitoka nusu finali tunaenda finali.
Tutakuwa pale Geita.
Tutakuwa Geita eti?
Tutakuwa Geita.
Kwani finali itaendea wapi?
Finali inafanyikia kwake kabisa kwa Chief Godlove.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Sasa hivi nusu finali tutakuwa pale Geita siku ya Pasaka.
Aha.
Atakuwepo na MC Pilipili.
Kweli?
MC Pilipili yeye ndo atakayoisherehesha hiyo shughuli.
Sawa.
Atakuja na wasanii mbalimbali, wachekeshaji mbalimbali na Mlekwa atakuwepo. Kwa hiyo Gude Gude uwahi saa 1 wewe umeshafika pale Geita.
Itakuwa ni ukumbi gani pale tunakutania?
Tutamtumia WhatsApp.
Tutamtumia WhatsApp na wasanii tutawasambazia.
Wote watapata kwenye grupu la Chief Godlove.
Basi asanteni na washukuru sana mashabiki zetu mnaozidi kutufuatilia kwenye Vema TV, lakini TikTok kama Mlekwa. Tunawashukuru sana kwa kutufuatilia, msisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Lakini ninachowaomba sana, mtupe ushirikiano. Umeona tangazo linalopita hapo, tunapokea oda za matangazo yote, tunapokea oda, lakini pia tunatangaza nyimbo yako unavyotaka.